Sasa tunafanyaje kuhusu hili swala? Maana yake jua limetokea ghafla. Kwa hiyo lazima tuweke mipango ikae vizuri, kila mtu aelewe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi kama kaka mkubwa nilikuwa napenda umsiba tuusafirishe.
Sikizeni waambieni. Yaani sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu, ni magumu. Kila mtu yuko bize na mambo yake. Na msiba kama hivyo umeshatokea ghafla. Unadhani tutapata kweli hela za haraka haraka kufanya msiba uende mkoani?
Msiba unabidi upelekwe kule kijijini kwa mzee Magembe. Kwa sababu marehemu alivyokuwa pale yuko hai kipindi hicho alikuwa anataka sana kaziko kwao.
Odi hapa ndugu zanguni.
Na salama.
Ndiyo, kwa majina mimi naitwa Stanley Boniface Chemchem Mwaya. Wengi hupenda kuniita Kimwaga au Kipala Kimoko. Mimi natokea kwenye kampuni moja maarufu kabisa ya kutengeneza bidhaa zenye ubora wa hali ya juu kabisa. Na leo hapa ninalo begi. Begi hili ni la kuhifadhia kamera. Unaweza ukahifadhi kamera yako na isipate matatizo yote ndani ya ubora kabisa wa begi hili.
Sasa hapa tupo kwenye kikao cha msiba.
Ndio.
Sasa bwana Kimwaga Kipala Kimoko, sisi hatuna hela.
Asanteni sana, lakini vile vile kutokana na tatizo mnalo la msiba, ninazo hizi chupa.
Yaani
Chupa hizi ni kwa ajili ya kuhifadhia maji, na kama mnavyoona nimeweka sample ya maji yenyewe. Basi chupa hii mnaweza mkahifadhi maji yenu, na mkikaa hapa basi mnaweza mkapata burudani kabisa kupitia chupa hii ambayo unaweza kuhifadhi maji. Chupa hii nitawauzia kwa punguzo la 20% kabisa.
Sawa bwana. Sasa tunashukuru, asante, haina shida.
Asante kakaangu, tushaona.
Asanteni sana.
Kwa hiyo sasa hiyo michango wewe lazima iwepo kutokana na
Lakini pamoja na michango vile vile najua mnategemea kusafiri siku mbili hizi kwa sababu mmefiwa. Kuna hili begi unaweza ukahifadhia nguo mbalimbali. Mnaweza mkahifadhia mataulo, unaweza kuhifadhia shuka zako mbili tatu, miswaki, lakini vile vile dawa ya meno, lakini na mambo mengine kadha wa kadha unaweza kuhifadhi kwenye begi hili na mambo yenu yakaenda vizuri kabisa.
sawa.
Mkiwa safarini basi mna relax kwenye gari moja nzuri yenye tinted na vile vile unaweza TV kwenye hiyo gari, lakini ukiwa na begi zuri kama hili.
Basi tunashukuru, tunashukuru. Asante, tunashukuru.
Asante kakaangu, tushaona.
Tunashukuru, haina shida sana.
Asante.
Asanteni sana nikishaona. Lakini vile vile tunalo t-shirt.
Sasa
T-shirt hii hapa ni nzuri kabisa na ni neutral. Hii t-shirt hii imetengenezwa kwa mara ya kwanza kabisa, ilitengenezwa Korogwe hapo kwenye milima ile ya barabara kuelekea Moshi.
huyu jamaa hajauza.
T-shirt hii ni nzuri kabisa, ukitupia na utaonekana mtanashati mbele ya msiba wenu.
Kaka, kwani umetumwa au?
Nafikiri nimetumwa na kampuni ambayo imenituma nije hapa. Ni bora kabisa, iko mbali kutoka hapa. Kwa bodaboda ni shilingi 1000, kwa daladala ni shilingi 350 tu. Kwa miguu unaweza ukatumia lisali moja hadi mawili. Karibu sana, t-shirt ni hiyo.
Asante kakaangu, tushaona.
Asante sana. Lakini vile vile mimi ninayo bidhaa nyingine. Hiki ni kibegi. Kibegi hiki unaweza kuhifadhia ilizi ati ilizi. Unaweza kuhifadhia vitumbua ambavyo vinafanana na ilizi, na vile vile vinaweza vikawa bora kabisa vikadumu na visipate shida yoyote ya kuloa loa. Karibu sana kaka yangu, nitakufanyia kwa punguzo la 30%.
Oya bro, ngoja nikwambie kitu.
Ndio. Ndio.
Sisi hapa tuna msiba. Tuna msiba, tumefiwa, tupo kwenye kikao hapa.
Ndio, natambua hilo kwamba mpo kwenye kikao kwenye msiba, na ndio maana mimi nikajipendekeza kuja kwa sababu najua kwamba mnaweza mkaniungisha.
ni endeleeni na kikao achaneni.
Bwana tutakupiga ujue.
Mimi hata kama mkinipiga inisaidie kwa sababu polisi wapo, nafikiri wanaweza kufanya kazi yao, na mimi nilijua kwamba mmekaa hapa kwenye msiba na ndio maana nimekuja.
Ndugu yangu.
Mimi niko ndani
Nafikiri hata kama mkinikimbia bado message yangu inaweza ikafika, na mimi nitaendelea kunadi bidhaa hizi ambazo zinatengenezwa.
baadaye
Lakini vile vile kwa kijana kama wewe, nina earphone hizi. Earphone zinaweza kukusaidia wewe ukawa unakula mziki muda wote, katu katu tu katu katu katu, yani zinakufaa kabisa.
Madam nachanganya ubongo bwana wewe.
Na mimi nataka niuchanganye ubongo. Unapochanganyika ubongo, basi ukivaa na hizi earphone unakula mziki, ubongo unaweza ukatulia, wala usipate shida na ukanikimbia. Mimi bado ni mtu wako na bado hujanipa jibu lolote kwamba bidhaa hizi unaweza ukazichukua au la. Kibegi hiki ukikivaa namna hii kinakutoa kabisa, unaonekana bonge la sister lady, sister du, bonge la blazameni. Hata kama ukinivulia bado nitaliko.
Mbona umeniandama? Mbona umeniandama hivi jamaa? Mbona umeniandama mimi wewe? Mbona umeniandama?
Hata kama ukinifinya siwezi kusikia maumivu kwa sababu mimi ni mganga njaa na bado kampuni yangu inahitaji nipate bidhaa zozote. Hii hapa unaweza ukatumia, lakini vile vile bidhaa hizi ni bora kabisa, zinaweza kukusaidia wewe na kufanya maisha yako yakawa yanaenda vizuri kabisa. Wala usijali na kuhangaika kunikimbia kaka yangu. Mimi ni kijana mwenzio ambaye nahangaika, nimetumwa na kampuni yetu, na bila kununua bidhaa hata moja. Kwa kweli leo nitaondoka kapa na familia yangu haitakula kitu chochote, niungishe hata kitu kimoja.
Nenda chooni. Nenda chooni. Nenda chooni.
Ungisha hata kitu kimoja basi.
Njaa.
Ongeza kitu kimoja. Kaka. Ona washenzi hao ngumu. Oh. Hii kazi kweli ngumu. Tuone tu hivi hivi.